Mtu iliyayo nyikani, itengezeni njia yake Bwana, yanyosheni mapito yake. Hakika hili ni kanisa la Mungu.
Bwana mkubwa, naona watu wamekaa wamekusanyika, na maana ni siku ya Sabato. Waweza kueleza Sabato ni nini?
Ndiyo. Ndiyo Bwana.
Sabato ni siku takatifu ya Mungu. Ni siku iliyoandaliwa kwa wale wote waliomwamini na wasiomwamini.
Ndiyo.
Je, kuna sabato ngapi katika wiki? Bwana Yesu, naomba uniambie.
Na hilo pia Bwana.
Sabato ni siku moja tu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya Mungu, lakini siku za katikati ni siku muhimu sana, kwani zinatukumbusha wale wote tulioamini kuendelea kumuita Mungu wetu.
Bwana, kwani kuna haja ya kuja kila siku kanisani?
Ndiyo Bwana, nalo hilo ni neno.
Haja ipo. Mungu wetu hajawahi kuchoka wala kulala kwa ajili yetu.
Bwana.
Umuhimu upo, lakini aminini nawaambia, kuna ibada za idara na ibada za mitaa.
Bwana mkubwa, mara nyingi umetuhubiria kwa habari ya kutoa. Kwa nini tutoe?
Na hilo nalo ni neno Bwana. Na hilo pia nalo ni neno.
Yuda, umekuwa kimbelembele sana, lakini nataka nijibu kwanza swala la ibada za mitaa. Nikitazama mtaa huu hapa ni mtaa wa Ironga. Nikitazama mtaa huu hapa ni mtaa wa Njia Panda, na nikitazama mtaa huu hapa ni mtaa wa kanisa, na ule pale ni mtaa wa Igunda. Wewe unahudhuria ibada ngapi? Kuna ibada unaenda? Jibu ni hapana. Vivyo hivyo katika ufalme wa Mungu, kila shamba unalolima lazima liwe na magugu, lakini kila shamba unalolima lazima upate mazao. Mazao ni wale wanaoenda kumwabudu Mungu siku za idara, lakini siku za ibada za mitaa. Na magugu ni wale wote wasioenda kumwabudu Mungu.
Tukisoma katika maandiko wamesema yaache magugu yakuwe pamoja na ngano. Ina maana gani hiyo Bwana?
Na hilo pia nalo ni neno Bwana.
Hakika Yuda, wewe ni chawa, kila swali unadakia tu. Sasa neno hilo limekaa vizuri tu. Kitendo cha kusema yaacheni magugu ya kuwa pamoja haikuwa na maana tofauti na kwamba kuna wale ambao hawahudhurii ibada na kuna wale wanaohudhuria ibada, lakini siku ya Jumapili wanakutana, wanakuja kutimiza wajibu wa kwamba tunasali. Hebu shika huu mkongojo wako. Zamani hizi hazikuwepo kabisa. Yuda, sogea huko, unaziba kamera. Zamani hizi Hazikuwepo, sasa hivi zinaitwa smartphone. Wakati huo zamani, wakati baba yangu amenituma duniani, nilikuwa na dunda wa Yesu. Sasa hivi imerahisishwa. Hii unaweza kutumia kama mawasiliano, hii unaweza kutumia kama sehemu ya kufanyia ibada kama utaitumia vizuri. Yuda yuko wapi? Amepotea? Hebu nilijibu swali lako la mambo ya utoaji.
Ndio bwana mkubwa.
Tunaomba tupunguzie hiyo kelele. Nina mfano mzuri. Bibi, simama, nifuate. Simama hapo bibi. Unampenda Mungu wako?
Nampenda.
Simama hapo hapo. Mzee huyu bila shaka anaitwa Mzee Kayange. Mzee, nifuate. Yuda, tulia sehemu moja, usiwe na papara. Naomba unishikie mkongojo wako. Wazee hawa wawili wote wanamwabudu Mungu wao. Ukitazama umri wao ni umri mkubwa sana, kwa hivyo hawajaanza leo, ni muda mrefu. Shika hii hapa 1000, shika nawe 1000. Pesa hiyo nimewapa ili mkanywe maji. Amina. Mfano huu nimeutoa, hayo ndio matokeo ya Mungu. Kuna mwingine ameanza kujiuliza, kwa nini nisingepata mimi hiyo fedha? Haikuwa yako wakati ulikuwa ukayange na mama hapo. Kwa hivyo uvumilivu wako kwa Mungu utakufanya upate thawabu nyingi mbele za Mungu.
Bwana, na hii hapo pia ni nini Bwana?
Hii hapa ni saa ya mkononi. Kuna kwaya moja kwenye kanisa la huko nchini Tanzania linaitwa TAG Sayuni Mahenje. Kuna kwaya moja inaitwa Sayuni kama sijakosea, lakini wanasema ni Adonai. Una kumbukumbu nzuri. Wanasema tukomboe wakati, maana siku mbaya zaja. Wahi sasa kabla mlango haujafungwa. Wewe ni balozi wa Mungu wako, wewe ni wakili wa Kristo. Lakini kuna swali nilitamani mniulize watumishi wangu.
Bwana, tufanye nini sasa?
Mwanaume, acha niwasaidie kwa sababu hamjui mlitendalo. Mnaacha vitu vya msingi, mnauliza vichache tu. Nataka nitoe maana halisi ya mwanaume. Mwanaume ni agano la Mungu. Mwanaume ni mtu aliyepewa mamlaka. Mwanaume huyu pia anaweza akaamua awe dhaifu au awe na nguvu. Yuda yuko wapi? Yuda simuoni. Upo? Yuda anazurura sana, lakini tafsiri yangu ni nini? Mwanaume, wewe ni balozi mzuri kwa ajili ya mke wako na kwa ajili ya rafiki zako huko mtaani. Agano la Mungu ni wewe duniani, lakini wewe ndiye uliyepewa mamlaka ya hapa duniani. Nafasi yako nzuri ni wewe kuamua kuwa na Mungu zaidi ili nguvu yako ipate kuendelea. Bwana anasema wale wamtumainio ni kama mlima wa Sayuni.
Hawatatikisika hata mara moja. Tazama wenye upendo na baba yao wanavyoenda kumtolea. Tazama wanavyoenda kumsapoti. Namwona kijana huyu anaitwa Godfrey Masika, amevaa suruali nzuri sana. Namuona mzee Kayange. Nilisubiri baba, ile hela tuliyokupa useme huna hela. Sasa ni zamu ya wanawake. Yuda, acha kutia huruma, simama mbele za Mungu unakuwa jasiri. Twende ukachukue kwake. Mama huyu amembeba mtoto, lakini ameona amsapoti baba yake. Wanawake asilimia kubwa wamekuwa na nguvu kubwa sana kuliko sisi wanaume. Tuna shida gani? Mbarikiwe. Ni nani aliyebaki? Bibi yule aliyepewa ametoa tena kwa Mungu wake. Ubarikiwe sana. Simama, kuna wazee wa kanisa kule, kachukue noti. Ni vizuri kuchukua chenji. Naomba niwakumbushe kitu. Yuda, pesa umezipata ni nyingi,
Zinatosha Bwana.
zinatosha.
Zinatosha kwa leo.
Mungu anasema rizika na ulichopata, hicho ndicho ukamtolee Mungu wako. Vivyo hivyo nishikie mkongojo wangu. Pesa hii achia Yuda, hii haikuhusu, achia. Yuda, simama hapo na kukuta. Mbona una haraka hivyo? Pesa hii ni pesa ndogo machoni kwa watu, lakini ni pesa kubwa sana machoni kwa Mungu. Yuda, unatamani nikugawie shilingi ngapi?
Natamani nipatie zote Bwana.
Acha tamaa. Pesa hizi nilisema ni za baba yenu, baba yao wa Sayuni, ikitokea amepata tatizo. Yuda, ulileta kikapu kitupu, kipeleke kama kilivyokuwa, kakirudisha ulikokitoa. Usitie huruma Yuda, tunapoteza wakati. Yupo hakimu wa haki atakayesimama siku ile ya hukumu. Usitishike na mwanadamu wakati ndani yako una Mungu. Pesa hizi sio zangu, mimi nitachukua 10,000 tu, nyingine yote namrudishia baba yangu. 10,000 tu kwa ajili ya wafanyakazi wangu. Niitoshe kusema mmebarikiwa sana. Neema ya Mungu iwe nanyi. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Msiwazuie, msiwape kazi nyingi siku za ibada. Waacheni wakasali siku ya Jumamosi kama wanavyofanya mazoezi. Wazazi, najua mnalima sana mbozi, waacheni watoto wakamwabudu Mungu. Makofi kwa watoto. Vivyo hivyo mimi mbele za Mungu anasema ukiingia huwezi kutoka bure. Naomba niwakumbushe, nimeokota chochote. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki.